Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushare kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.
Walimu nchini wametakiwa kujitambua na kufanya kazi zao kwa weledi ili kurudisha heshima ya kada hiyo ambayo inaonekana kupotea katika jamii kwa miaka ya hivi karibuni. Akizungumza katika kongamano la Mwalimu Baba Lao lililoandaliwa na Jumuiya ya Walimu Wanafunzi UDOSTA kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, Katibu Mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania CWT Comrade Deus Seif amesema kupotea kwa uadilifu miongoni mwa walimu kumepelekea walimu kulindwa na migambo na bunduki.
Najua hapa kuna walimu wanaotoka darasani. Profesa, mimi wakati nafanya mtihani wa darasa la 7, mimi nilisimamiwa na mwalimu wangu wa darasani. Yaani mwalimu mkuu alienda akapewa mtihani na afisa elimu, akaja akanisimamia, baadaye wakarudisha halmashauri. Kumbuka nikafaulu nikaenda Pugu sekondari miaka hiyo. Yaani walimu wa shule husika wanapewa mitihani, wanasimamia, wanarudisha, hakuna udanganyifu wowote. Najaribu kuelezea uaminifu wetu si walimu. Sasa baadaye kizazi kikaanza kuja cha Voda, cha .com. Kizazi kikaanza kuja, tukapoteza uaminifu sisi walimu. Tukapewa migambo waje walinde migambo wale hawalindi mtihani, wanakulinda wewe mwalimu. Yaani wewe umetoka kwa profesa hapa, heti huna uadilifu, unalindwa na mgambo, analinda uadilifu wako. Pale halindi mtihani. Kwa mtihani una nini? Unalindwa uadilifu wako wewe mwalimu. Baadaye wakaona haitoshi. Sasa hivi profesa tunapewa SMG. Yaani uadilifu unalindwa na SMG. Baada ya miaka 5 JW nafikiri watakuja na mabomu kulinda uadilifu wa walimu.
Naye Katibu Mkuu wa Tume ya Utumishi wa Walimu Winifrida Rutaindurwa amewatahadharisha walimu kuwa makini na ajira zao kwa vile ni vigumu kurudishwa kazini baada ya kufukuzwa kazi.
Tusingependa walimu wafukuzwe kazi kwa sababu kurudi kazini sio rahisi. Mimi nimeteuliwa na rais mwaka 2016. Kuna watu ambao walifukuzwa mwaka 2016 na wengine nikuta kwamba walishafukuzwa lakini mpaka sasa hivi hawajarudishwa kazini. Pamoja kwamba wameshaomba, kwa sababu anayetoa kibali cha kurudisha watu kazini ni katibu mkuu kiongozi Ikulu. Na ili uweze kurudi kazini lazima uhakikishe kwamba kuna nafasi ambayo umeipata kwa mwalimu ambaye labda amefariki au amefukuzwa au amestaafu. Na lazima uwe na wadhamini watatu. Na lazima kule unakokwenda uhakikishe kwamba nafasi ipo. Na kamati ya wilaya ni TSC ikae ikujadili ione kwamba kweli uko vizuri. Hapo ndio unaandika barua kwa katibu mkuu management ya utumishi wa umma na utawala bora, au wengine mnapenda kusema katibu mkuu utumishi, kuomba kurudishwa kazini baada ya mwaka mmoja wa kutumikia adhabu. Na unapokuja unaajiriwa upya, isipokuwa unaanzia kwenye mshahara wako, ila marupurupu yako unakuwa umeshalipwa bila kuweka mchango wa mwajiri. Unalipwa hiyo hela ambayo unakuwa umekatwa tu kwenye PSSSF. Kwa hiyo walimu, tungependa sana mzingatie sana sheria, kanuni za Tume ya Utumishi wa Walimu na Tume ya Utumishi wa Umma.
Kwa upande wake, mkuu wa ndaki ya elimu katika Chuo Kikuu cha Dodoma, Profesa Julius Nyahongo, anaishauri serikali kuanzisha mfumo mpya wa kuajiri walimu ili kupunguza wimbi la walimu wasio na ajira mtaani.
Kwa hiyo tuanzishe mfuko maalum kama ambavyo tunapeleka shule kwenye kila sekondari kwa ajili ya kuwalisha wanafunzi. Tuanzishe mfuko mahususi kwa ajili ya walimu wanaomaliza vyuo vyetu, wakae kwenye eneo lao, na kule pia itatusaidia kujua mwalimu mwenye nidhamu aajiriwe kwanza. Wakishaajiriwa, wengine wanaofuata nyuma wataona mkondo. Kwa hiyo kwanza shule zetu hazitakosa walimu, kwa sababu hao wanarudi kwao kufundisha angalau miezi 6. Lakini tuwatafutie hela kidogo ya kujikimu, kwa sababu atakaa kwa babake na mamake.
Na watakuwa wanakula na kulala nyumbani. Hawa tuwarudishe kwa namna hiyo, tusiwaache wahengi, tusiwaache wahengi, tusiwaache wahengi. Tukiwacha kuheng, kwanza watu wataanza kuona kwamba tasnia ya ualimu sio kitu cha maana, na matokeo yake nitafunga hiki chuo, hamna atakayeomba ualimu kuja kusoma. Na tukifunga chuo, majengo haya yote sijui tutageuza kuwa ni mabanda ya kufugia kuku. Kwa hiyo mgeni rasmi, ninaomba ili ombi, kwa sababu Chama cha Walimu Tanzania ni chama ambacho kina nguvu kubwa, na ninavyokuona bado kijana na umevaa suti nzuri, ha? Na tai yako nilikwambia kwangu ofisini kwamba hiyo tai niliona Ujerumani. Nadhani kuna wakati ulienda Ujerumani ukanunua tai. Kwa hiyo ninaomba mgeni rasmi, swala hili lichukulieni. Ni mawazo yangu binafsi kama Nyahongo, lakini nilitaka tulichukue kwamba ni mjadala.
Awali akisoma risala kwa mgeni rasmi, Katibu Mkuu wa UDOSTA Mwalimu Pasco Elias amesema lengo kuu la chama hicho ni kuunganisha walimu tarajali na walimu waliopo masomoni nchi nzima.
Kuwaweka karibu walimu tarajali na walimu kazini na chama cha walimu ili waweze kupata maarifa zaidi kuhusu chama cha walimu na walimu wenyewe. Mwisho, kuanzisha matawi mengine katika vyuo vinavyotoa mafunzo ya ualimu. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, yafuatayo ni mafanikio ya Chama cha Walimu Wanafunzi Chuo Kikuu cha Dodoma. 1. Chama kimefanikiwa kuunda katiba itakayokuwa mwongozo katika utendaji wa shughuli zake. 2. Chama kimeweza kutengeneza mfumo mzuri wa upatikanaji wa wanachama kwa kujaza fomu maalum. Hadi sasa chama kina wanachama 1032, ikiwa wanachama mwaka wa tatu 289, mwaka wa pili 361 na mwaka wa kwanza 351. Kati ya wanachama hao 421 ni walimu kazini na 611 ni walimu tarajali. Hii inaonyesha kiasi gani walimu wanafunzi wameamua kuungana pamoja ili kuleta umoja madhubuti kwa ajili ya kupambania taaluma ya ualimu.
Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushia kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.